Msimu wa elimu umeanza. Tupo kwenye mwanzoni mwa mwaka mpya 2024, ni msimu wa elimu. Ni kipindi cha watoto wa darasa la awali, darasa la kwanza, form 1 kwenda kuripoti kwenye mashule. Na nimepewa taarifa hapa kwamba uwezo wa shule hii kuchukua watoto 150 kwa mara moja, na hadi sasa kuna watoto 134. Kwa hiyo kuna watoto kama 16 katika matarajio yetu bado hawajaripoti. Nataka nipaze sauti hii, wataka tumuunge mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyoongea mwanzo, kila mtoto asiachwe nyuma. Kila mtoto ana nafasi ya kupata elimu. Na sio tu kupata elimu, akipata elimu baadaye ana nafasi kuja kutumikia nchi kwenye nafasi mbalimbali. Nitoe rai kwa wazazi, wasifiche watoto wenye changamoto wakakosa nafasi ya kusoma. Mnakuwa sio tu hamwatendei haki hao watoto, lakini pia mjitendei haki nyinyi wenyewe kama wazazi. Wako ambao wanawaficha watoto wenye changamoto za ulemavu, viziwi, vipofu na kadhalika, na kuwapendelea wasiokuwa na changamoto hizo. Na mimi siwaombei mabaya, lakini wapo pia watu kwenye familia waliowanyanyapaa watoto wao ambao wana ulemavu kwa kuwaficha na kuwasomesha wengine. Hao wengine wakaishia kuwa mateja, wakaishia kuwa vibaka, wakaishia kuwa na changamoto mbalimbali. Hakuna ajuaye mpango wa Mwenyezi Mungu, sivyo?